Yesu asifiwe. Unaweza ukanipungia mkono kama unaniona. Haleluya. Wangapi wana uzima? Amen. Wangapi wana uhai pekee? Tuongezee uzima. Na kama haujui tofauti, nataka nikwambie kwamba kuna tofauti kati ya kuwa na uhai na kuwa na uzima. Wale ambao wamenisikia mbeleni wanajua tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, huwa tunasema kwa maana jinsi hii, tuendelee. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu aliye hai anayemwamini asipotee. Naam, kwa hivyo uzima unatokea baadaye. Unaweza kuwa hai na una uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Ningependa kuchukua nafasi kumshukuru baba yetu Reverend Charles Munga pamoja na mama yetu Pastor Hannah Munga kwa kuwa nguzo kuu kama makuhani na waangalizi wa mioyo yetu, na pia kwa nafasi ya kusimama mbele yenu ili kuweza kushiriki neno la Mungu. Let us appreciate our dad in the house, our mom.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kitu kizuri. Ninaitwa Stephen Juma. Nimeokoka. Mungu amenisaidia. Nimeoa na mke. Nitamwomba apunge mkono tu kama ako hapa. Amen. Na pia Mungu ametujalia tuna watoto wawili na tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rafael, sijui mbona huwa unapenda kufanya hivyo kila siku. Naomba kidogo upunguze uzito wa hii microphone. Isiwe nzito sana kwa sababu sauti yangu tayari inakuwaruza kwaruza. Karibu sana Brother Chris ili tukaweze kusaidiana.
Thank you. Amen.
Ningependa tufungue Biblia zetu kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wake wa 6 mstari wake ni wa kwanza. Open the book of 2 Kings
Wafalme wa Pili
chapter number 6.
mlango wa 6
We are reading from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
2 Kings chapter 6.
Wafalme wa Pili mlango wa 6
We are reading from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Now the sons of the prophets said to Elisha, "See, the place where we dwell under your charge is too small for us." Next verse. Let us go to the Jordan, and each of us get there a log, and let us make a place for us to dwell there. And he answered, "Go." Then one of them said, "Be pleased to go with your servants." And he answered, "I will go." So he went with them. And when they came to the Jordan, they cut down trees. But as one was felling a log, his axe head fell into the water, and he cried out, "Alas, my master, it was borrowed." Then the man of God said, "Where did it fall?" When he showed him the place, he cut off a stick and threw it in there and made the iron float. And he said, "Take it up." So he reached out his hand and took it. Wacha tusome kwa Kiswahili tena ili tuweze kwenda kwa pamoja.
Nitasoma. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani kwa kuomba, tutwae huko kila mmoja mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini Mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwa nini? Kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Amen. Praise be to the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We are reading a story of a prophet who is called Elisha.
Tunasoma habari za mtu aitwaye Elisha.
He was a prophet
Alikuwa ni nabii
in Israel.
katika Israeli.
He became a student of Elijah for many years.
Alikuwa mwanafunzi wa Eliya kwa muda mrefu sana.
And after Elijah had left,
Na baada ya Eliya kuondoka,
he took over as the lead prophet.
akachukua kuwa kiongozi,
But behind, under him, there were other prophets
lakini chini yake palikuwa pia na manabii wengine ambao alikuwa anawakuza,
that he was discipling, teaching them to walk in the ways of the prophets.
akiwafundisha kutembea katika njia ya unabii.
And one day, when they were in their place of stay,
Na siku moja wakiwa mahali wanapokaa,
one of the prophets said to him,
mmoja wa manabii akamweleza ya kuwa
"The place that we are staying has become small for us.
mahali ambapo tunakaa pamekuwa padogo kwetu.
Why can't we go down the Jordan and cut some trees so that we can enlarge our place of stay?"
Kwa nini tusienende Jorodani ili tukakate miti kujiongezea nafasi yetu?
And he saw it was a good idea. He told him, "We can go."
Na akaona kwamba ni jambo lizuri, wakasema ya kwamba tunaweza kwenda.
Then one again, another prophet asked him, "Will you go with us?"
Nabii mwingine akamuuliza, je, utakwenda nasi?
And Elisha answered and said, "Yes, we will go."
Na Elisha akajibu akasema, ndio, tutaenda.
Then they went to the river Jordan,
Na wakaenda mpaka mto Yordani,
and they were cutting down logs of trees.
wakawa wanakata miti mahali pale.
Then something strange happened.
Kitu cha ajabu kikatukia pale.
The axe head of one of those people cutting down trees fell into the water.
Shoka la mmoja wao aliyekuwa akikata miti likaanguka ndani ya maji.
And I can imagine the distress that he went through.
Na unaweza ukaona hali ya utata ambayo huyu bwana aliipitia,
Because the Bible says he cried out.
sababu Biblia inasema akalia,
He cried out saying, "This axe has been borrowed.
akalia akisema, shoka hili limeombwa,
It is not mine, it has been borrowed.
si la kwangu bali limeombwa
And it has fallen in deep waters.
na limeanguka katika ndani ya maji.
And it is not possible to get into the water, maybe because it was so deep."
Na haikuwa rahisi kuingia na kutoa lile shoka, maana pengine ule mto ulikuwa uko ndani sana.
That place was a deep place.
Hapo mahali palikuwa ni ndani mno,
And it was not even easy maybe to know where exactly, because Jordan was a big river.
na haingekuwa rahisi kuweza kuelewa ni wapi pameangukia hilo shoka, maana Jorodani ilikuwa ni mto mkubwa sana,
And the iron head had sunk to the deep of the river.
na shoka lile lilikuwa limeingia ndani sana mno kwa maji.
And you can imagine the crisis that comes about.
Na unaweza ukaangalia ukaona matatizo ambayo yanakuja na hiyo hali.
What makes this man to cry?
Ni nini kilisababisha mtu huyu kulia?
Because he saw impossibility in recovering the head of the axe.
Maana aliona kutokuwezekana kupatikana kwa shoka lile,
Because it has sunk to the bottom of the river.
kwa sababu imeingia mpaka chini ya kilindi cha mto.
We know it is impossible to recover something in deep waters.
Najua ya kwamba ni vigumu sana kupata kitu ambacho kimeingia kwa mto ulio ndani sana,
But we thank God because of the prophet.
lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nabii.
He asked him, "Where has it fallen?"
Alimuuliza ni wapi limeangukia,
Then he showed him the place.
naye akamwonyesha mahali,
And he took a stick.
na akachukua kijiti
And he placed that stick, or he threw it where the axe head had fallen.
na akarusha kile kijiti mahali ambapo shoka limeangukia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
One of the things I want us to highlight in this short story
Jambo moja ambalo nataka tupate katika historia hii
is that these people saw it was good for them to expand their place of stay.
ni kwamba watu hawa waliona ni vyema kuweza kupanua eneo lao.
And they involved their leader.
na wakamuhusisha mkuu wao,
They told him, we need to expand this place because it has become small.
wakamwambia tunahitaji tupanue hapa mahali, maana pamekuwa padogo.
This is to signify that they were progressing.
Hii ni kumaanisha ya kwamba walikuwa wanaendelea vizuri,
There was numerical growth.
kulikuwa na kukua kuzuri,
They were expanding,
walikuwa wanaongezeka
and the space had become small.
na nafasi ikawa imekuwa ndogo.
And they told the prophet,
Na wakamwambia nabii,
let us expand this place of stay.
wacha tuongeze hapa mahali tunapokaa.
Sometimes in our lives, we can see we are expanding.
Wakati mwingine katika maisha tunaweza kuona kuwa tunakuwa,
We can experience growth in many dimensions of our lives.
tunaweza tukahisi kukua katika maeneo mengi kwa maisha.
I want us to remember one thing,
Nataka tukumbuke jambo moja,
that it is important to continue going with the word of God,
ya kwamba ni vizuri kuendelea na kwenda na neno la Mungu,
going with the grace of God.
kuendelea kwenda na neema ya Mungu.
When they had the idea of expanding that place,
Walipokuwa na jambo hili la kuongezea nafasi yao,
they involved the grace with them.
waliweza kuhusisha neema waliokuwa nayo,
The grace that was upon the prophet of God.
neema ambayo ilikuwa juu ya mtumishi wa Mungu.
They did not just wake up and go.
Hawakuamka tu na kuenda.
Why?
Kwa nini?
Because in your journey,
Kwa sababu katika safari yako
there are problems ahead.
kuna kuwaga na matatizo mbele.
You will need a prophet.
Utahitaji nabii, utahitaji kuhani,
You will need a priest. You will need someone to stand in the place where he can help you by reaching out to God.
utahitaji mtu ambaye atasimama kando yako ili kukusaidia kumfikia Mungu.
You cannot just go alone.
Hauwezi kuenda peke yako.
You may have a very good vision.
Unaweza ukawa na picha nzuri ya kimaisha,
You may have a very good dream.
unaweza ukawa na ndoto nzuri sana,
You may have planned it out so well
unaweza ukawa umeipangilia vizuri sana
and laid down very good strategies.
na ukaipangilia vizuri sana,
But if you don't go with the grace,
lakini kama hautaenenda na neema,
you might find yourself stuck on the way.
unaweza ukajipata mahali umekwama.
And so they involved the prophet.
Na kwa hiyo wakamuhusisha nabii
And they told him, will you not go with us?
na wakamuuliza, je, hautaenda nasi?
I love the way he answers.
Na nafurahia jinsi anavyojibu kwa ufupi sana, nitaenda.
Very briefly, I will go. This place is too small for us.
Hapa mahali ni padogo sana kwetu,
We want to cut logs so that we can expand it.
tunataka tukate miti ili tupaongeze, tunataka tuende chini Yorodani.
We want to go down to the Jordan. He just says, go.
Akawaambia nendeni.
He doesn't speak much.
Haongei mambo mengi,
But I thank God for one thing.
lakini namshukuru Mungu kwa jambo moja.
In that vision that the prophets had,
Katika maono haya ambayo nabii alikuwa nayo,
they chose to involve Elisha the prophet.
wakaona ni vyema kumuhusisha Elisha.
And when they had gone to the Jordan River,
Na walipofika katika mto Yorodani, tunaona picha
we are seeing a scenario where the head of the axe has fallen into the water.
ambapo shoka linaanguka ndani ya maji,
And the importance of having the prophet now comes in.
na maana ama uzuri wa kuwa na nabii inaonekana hapo,
That now he can use supernatural power to bring that axe or to retrieve the head of the axe.
ya kwamba anaweza akatumia nguvu zaidi kuweza kusababisha lile shoka litoke kwa maji,
Because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
I want to tell you that do not go alone.
Nataka nikwambia kwamba usiende peke yako, tembea na Mungu.
Go with God. Don't walk alone.
Usitembee peke yako, tembea na Mungu.
Walk with God. Don't plan things alone.
Usipange mambo peke yako, panga na Mungu,
Plan with God. For anything that God initiates and he is in,
kwa sababu chochote ambacho Mungu anaanzisha na yeye iko ndani
it will succeed.
itaweza kutimia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'm bringing you a message on the axe head shall float again.
Nawaletea ujumbe ya kwamba na shoka litaelea tena,
The axe head shall float again.
kichwa cha shoka kitaelea tena.
This man became hopeless.
Huyu mtu akawa hana tumaini.
All of a sudden, he became hopeless
Kwa muda mchache tu akawa hana tumaini,
because the head of the axe had fallen in the water.
kwa sababu shoka lilikuwa limeanguka ndani ya maji.
He became a hopeless man all of a sudden.
Akawa mtu mwenye hana matarajio tena.
I tend to figure out someone who began to give up,
Najaribu kuona mtu ambaye anakosa kuwa na tumaini,
because I want to assure you
lakini Lakini nataka
I want to assure you this morning,
nikuhakikishie asubuhi ya leo,
if I give you the axe head alone,
nikikupatia kichwa cha shoka peke yake
you cannot use it to do anything.
hauwezi ukaitumia kwa lolote.
And if I also give you the part where you hold, that stick that you hold,
Na nikikupa ile mti ambao unashikilia
and I tell you to cut down a tree,
na nikwambie ukate mti, basi hautaweza kufanya hiyo kazi.
you will not be able to do it. That means the tree, that stick that you put in the axe must be attached to the axe.
Inamaanisha ya kwamba kale kamti kanawekwa katika shoka lazima kiwe kiwapo.
You must have both of them for you to work.
Lazima uwe navyo vyote viwili ili kazi ifanyike.
So if you have gone to cut down a tree
Kwa hiyo kama umeenda kukata mti
and the axe head has fallen in the water,
na kichwa cha shoka kimeanguka chini ya maji,
then that means that you will not be effective to do anything.
sasa inamaanisha kuwa hautakuwa na jambo lolote la kufanya mahali pale.
You will not be able to cut down that tree
Hautakuwa na uwezo wa kukata mti,
because the axe head is important in that business.
kwa sababu kichwa cha shoka ni jambo la muhimu sana katika hiyo biashara.
If you lose the axe head,
Ukipoteza hicho kichwa cha shoka,
then that means your vision will not be achieved.
ina maana ya kwamba ndoto zako hazitatimia.
You have a vision.
Uko na ndoto, unataka kufanya jambo,
You want to do something. But there's a critical part of it, which is the axe head.
lakini kuna kitu muhimu hapa ambacho ni shoka, kichwa cha shoka,
The moment that axe head is lost,
kwamba wakati shoka linapotea
you cannot be able to continue or pursue your vision.
hutaweza kusonga mbele na kutimiza ndoto yako.
Maybe it was just one axe that they had that day
Labda ilikuwa ni hiyo shoka tu peke yake siku hiyo
that they were using to cut down many logs of trees.
ambayo walikuwa wanatumia kukata miti mingi sana,
And the axe head has fallen in the water.
na kichwa cha shoka kimeanguka ndani ya mto.
Then that means that all of them there will not do any work that day,
Kwa hiyo inamaanisha wote pale waliokuwa pale hawangeweza kufanya kazi siku hiyo,
because the axe head has fallen in the water.
kwa sababu kichwa cha shoka kimeanguka ndani ya maji.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You can imagine and figure out in your life
Unaweza ukatazama na utue kitu katika maisha yako na ujiulize swali,
and ask yourself, this being the last day of August,
hii ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa 8
and we are stepping into the last quarter of the year,
na tunaingilia robo ya mwisho ya mwaka kuanzia kesho,
beginning tomorrow, and the axe head that you are depending on has fallen in the water.
na kichwa cha shoka ambacho umekuwa ukitegemea kimeanguka ndani ya maji.
You had a good vision at the beginning of the year.
Umekuwa na ndoto nzuri kuanzia mwakani,
You had made very good plans about your life.
umeweka mikakati mizuri kuhusu maisha yako,
But you have realized all of a sudden
lakini umegundua tu kwa ghafla
that you do not have the effectiveness to continue.
ya kwamba hauna nguvu ama uwezo wa kuweza kuendelea zaidi.
Your dreams and visions have been shattered.
Kila ndoto yako imeweza kufungika.
The list that you prepared at the beginning of the year,
Mpangilio ambao ulikuwa umeweka tangia mwanzo wa mwaka, hakuna kile ambacho kimeweza kutimiza.
nothing has been fulfilled. And you're asking yourself, where has God gone to?
Na unajiuliza, je, Mungu ameenda wapi?
Has God traveled?
Je, Mungu amesafiri?
Why is it not working the way I expected?
Kwa nini haifanyiki jinsi nilivyotarajia?
I want to assure that there is help in God today.
Nataka nikuhakikishia kwamba kuna msaada kwa Mungu leo,
If only you will learn how to cry out.
kama tunaweza kujua jinsi ya kulia.
I want to make reference to the book of Samuel, 1 Samuel,
Nataka nirudi katika Samueli wa kwanza
chapter number 30,
mlango wa 30
so that we can merge these stories together,
ili tukaweze kuunganisha hizi habari pamoja,
so that they can help us to understand this message.
ili tusaidie kuelewa huu ujumbe.
1 Samuel, chapter number 30.
Samueli wa kwanza mlango wa 30
It is a story about David.
ni habari kumhusu Daudi.
David was staying at a place called Ziklag.
Daudi alikuwa anaishi mahali panaitwa Ziklag.
This place that he was staying, he had borrowed it.
Mahali hapa alikuwa akiishi, alikuwa amepaomba.
It was not his place.
Hapakuwa mahali pake.
He was running away from Saul.
Alikuwa anakimbia kutoka kwa Sauli
And so he went to another king called Achish.
na akaenda kwa mfalme mwingine aitwaye Akishi.
And this king, he was a Philistine.
Na huyu mfalme alikuwa Mfilisti,
He gave him a place to stay.
akampa mahali pa kukaa.
This place, we call it Ziklag.
Hapa mahali panaitwa Ziklag.
We can read the first verse. It says, Now when David and his men came to Ziklag on the third day, the Amalekites had made a raid against Negeb and against Ziklag. They had overcome Ziklag and burned it with fire.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
David was staying at a place where he thought he will be safe.
Daudi alikuwa anakaa mahali akiona ya kwamba pako sawa,
And therefore the Philistine king had given him a place to stay.
na mfalme wa Filisti alikuwa amempa mahali hapo akae,
As he was running away from Saul,
kwa sababu ya kutoroka kutoka kwa Sauli.
it was a borrowed place.
Ni mahali alikuwa ameomba,
It was not his original place.
hapakuwa mahali pake kikamilifu,
He had no rights over the place.
hakuwa na haki yoyote kuhusiana na hapo mahali.
And what he did is that he put there his family.
Na kile alichofanya, akaweka familia yake mahali pale, akaweka pale wake wake wawili,
He put there his two wives. And the soldiers that used to work with him, they kept there their families.
na wale wanajeshi walikuwa wakitembea na wao akaweka pia nao hapo,
And he also put there their cattle and their livestock, whatever they had in their possession.
akaweka mifugo yao na kila kitu walichokuwa nacho.
Then on one time when they had gone out for war,
Na wakati mmoja walipokuwa wametoka kwenda vitani,
when they returned on the third day,
walipokuwa wamerudi siku ya tatu,
they found that everything that was theirs in Ziklag had been taken away.
wakapata kila kitu ambacho kilichokuwa mahali pale Ziklag kimeenda.
The Amalekites had raided the place,
Waamaleki wamevamia hiyo area
and they took everything with them.
na wakachukua kila kitu walicho nacho.
They did not kill anyone.
Hawakuacha chochote, hawakumuua mtu yoyote,
They did not kill anyone. But they carried them away into captivity.
lakini walichukua kila kitu wakaweka katika hali ya.
And if you continue reading that chapter, you will realize that the men began complaining against David.
Na ukiendelea kusoma hapo utagundua ya kwamba wanaume wakaanza kulalamikia Daudi,
And they were saying they want to stone him to death
na wakasema ya kwamba watampiga mawe afe,
because everything that they had was taken away.
sababu kila kitu walichokuwa nacho kilikuwa kimechukuliwa.
They became outraged.
Wakawa wamepandwa na hasira,
They were angry with David.
wakawa na hasira na Daudi.
This was a borrowed place.
Hapa ni mahali ambapo pameombwa, hawakuwa ni mahali pao.
It was not their place. I don't know what happens.
Sijui ni nini kinatukia,
That any time you have something that you put your trust in,
lakini wakati wote unapokuwa na jambo ambalo umeliwekea nafsi yako yote,
an attack might land on it. An attack might land on it.
mapigo yote yanaweza yakatokea hapo.
Something that you've put your trust in
Kitu ambacho umeweka tumaini lako kwalo
is the most vulnerable thing to be attacked by the devil.
ni kitu ambacho kinaweza kikapigwa na shetani wakati wote.
The devil will always look at what you want to use to change your life.
Shetani huangalia kile kitu ambacho unataka kutumia kubadilisha maisha yako,
That is your axe head.
hiyo ndilo kishoka lako,
So that he can ensure that it does not help you to work on.
ili aweze kuhakikisha ya kwamba alitakusaidia.
Some people may have friends.
Watu wengine wanaweza kuwa na marafiki,
That friends who can help them to come out of some situations.
marafiki ambao wanaweza wakatoka katika hali fulani,
Then all of a sudden they get in a quarrel with them.
alafu kwa wakati mchache tu wanakuta wameingia katika mzozano.
I have seen a case whereby a wife of a man
Na shaona mahali ya kwamba mke wa mtu
who is supposed to help the man to grow
ambaye anayetakiwa kumsaidia huyu mtu akue
and also to unleash potentials in his life,
na kuweza kufunua mambo ya uwezo katika maisha yake,
the man begins to hate the wife.
mwanaume anaanza kumchukia yule mke wake,
And at the end of the day, he beats her up.
na mwisho wa siku anampiga,
And sometimes he even chases the wife away,
na hata wakati mwingine anamkimbiza, anamfukuza
without knowing that this is the axe head.
bila kujua ya kwamba huyo ndiye shoka lake.
When the enemy comes attacking a person,
Na wakati adui anapokuja kumpiga huyu mtu,
there are four areas that I want to talk about
kuna mambo manne ambayo nataka kuongelea,
where the devil normally attacks.
mahali ambapo shetani hutaka kupiga.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The first thing the devil attacks as your axe head is your time.
Jambo moja ambalo shetani hupiga kama shoka lako ni wakati.
Time is very, very important.
Wakati ni jambo la muhimu sana.
We cannot do anything without having time as a factor.
Hatuwezi tukafanya jambo lolote bila kuwa na muda kama kigezo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Amen.
Okay.
Yes.
I want us to read a story briefly of the prodigal son,
Nataka tusome habari kidogo ya mwana mpotevu
so that we understand how time is a factor.
Ili tuelewe jinsi muda unavyokuwa kigezo.
This story is in the book of Luke chapter 15.
Habari hii iko katika Luka mlango wa 15.
If you can project for us, Luke chapter 15,
Kama unaweza ukatuwekea hapo katika runinga,
beginning from verse number 11.
kuanzia mstari wa 11.
From verse number 11.
Kuanzia mstari wa 11.
And he said, there was a man who had two sons. And the younger of them said to his father, "Father, give me the share of property that is coming to me." And he divided his property between them. Not many days, the younger son gathered all he had and took a journey into a far country, and there he squandered his property in reckless living. Continue. And when he had spent everything, a severe famine arose in that country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to one of the citizens of that country, who sent him into his fields to feed pigs. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger?" Please read in Kiswahili.
11 inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
That which he put his trust in is what was attacked.
Kile ambacho alichokuwa amewekea tumaini lake hapo ndicho kilichopigwa.
He put his trust in his inheritance.
Alikuwa ameweka tumaini lake katika ule urithi
He had gone to his father.
ambao alikuwa amepewa na baba yake.
He told his father, "Give me what falls under me as inheritance."
Alienda kwa baba yake na akamwambia, nipe kile changu kinachokuangukia mimi kama urithi wangu.
And his father, because it was his right, he gave him.
Na baba yake kwa sababu ilikuwa ni haki yake akampa.
And he took the money and went into a distant country.
Na akakusanya mali yake yote akaenda nchi ya mbali.
Then the devil began preaching to him
Alafu shetani akaanza kumhubiria
how he can live a large life,
jinsi anaweza kuishi maisha makuu,
how he can enjoy life.
jinsi anaweza akafurahia maisha.
And the Bible says he spent all his money in large, careless, reckless living.
Na Biblia inasema akatumia mali yake kwa njia isiyokuwa ya kufaa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But immediately the devil had finished hitting the money.
Lakini muda tu shetani alipomaliza kukula mali yake,
The money that he had put his trust in.
mahali pesa alipokuwa amewekea egemeo lake sana,
Immediately the devil's finished with the money.
baada ya shetani tu kumalizana na hiyo mali,
Hunger and famine came.
njaa ikaingia hapo mahali.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And he became hopeless.
Na akawa mtu aliyekosa tumaini.
He became hopeless.
Akawa mtu aliyekosa tumaini.
The axe The head of the axe that he was putting his trust on had fallen in the water.
Kichwa cha shoka ambacho aliwekea tumaini lake kwalo limeanguka kwenye maji.
But I thank God for something about this man.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya jambo moja kumhusu huyu mtu.
He came back to himself.
Akajirudia yeye mwenyewe,
He thought in his situation
akaangalia katika hali ya kwake,
because he was not being given any salary.
kwa sababu alikuwa hapewi mshahara wowote.
He was to feed the pigs and eat what the pigs eat.
Alikuwa alishe nguruwe na ale kile ambacho nguruwe anakula.
That means that whatever he is feeding the pigs,
Namaanisha ya kwamba kile anacholisha nguruwe,
his portion is part of it.
nafasi yake ya chakula iko pale pale kwa chakula cha nguruwe.
That could also mean where pigs sleep is where he sleeps.
Namaanisha kuwa hata mahali nguruwe alilala ndipo naye alilala,
Because there's no money to go and rent a place.
sababu hakukuwa na pesa yeye kuweza kuenda na kukomboa chumba.
This is a man who had come from a father who was rich.
Huyu ni mtu ambaye ametokea kwa familia ama baba ambaye alikuwa tajiri.
His father had everything that he needed.
Baba yake alikuwa na kila kitu alichokuwa anahitaji,
But the enemy desired to eat part of his time.
lakini shetani akaamua kula muda wake,
He took what was his as inheritance.
akachukua kile kilichokuwa kwake kama uheri wake,
He went to squander it elsewhere.
akaenda kuitumia mahali kwingine.
By the time he comes to his senses,
Na kwa wakati anapojirudia kwa fahamu, muda umekuwa umeenda sana.
time is far much spent. I have seen people living up to the age of 40.
Nimeona watu wameishi miaka hata 40 hawajaoa
They have not married. And they don't feel like anything is wrong.
na hawaoni kwamba kuna jambo ambalo liko sawa.
They feel they are still doing fine.
Wanaona ya kwamba wako sawa.
The devil wants to ensure that you don't spend your time well.
Shetani anataka kuona ya kwamba hautumii muda wako vizuri,
Because time is an important resource.
kwa sababu muda ni kitu kizuri sana katika maisha.
He wants to ensure that time goes when you're not achieving anything.
Anataka muda usonge ukiwa bado haujafanya lolote,
So that by that time when you feel like you can do it, you find it is too late.
ili ya kwamba hata muda unapokuja uelewa kwamba unafaa ufanye, basi utakuwa umeenda.
The devil ensures that time as an important axe head is badly spent.
Shetani anaangalia kwamba kama muda jinsi ulivyo kama shoka, ya kwamba umetumika vibaya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And so the enemy will attack your time.
Kwa hiyo adui atapiga sana muda wako.
You want to rise and become a prayerful person.
Unataka kuamka na uwe mtu ameomba sana,
Somebody who can save his family.
mtu ambaye anaweza akaokoa familia kwao.
I want to ask you, how do you spend your time?
Nataka nikuulize, unatumiaje muda wako?
At what time do you pray?
Wakati upi unapoomba wewe?
At what time do you wait and read the word of God?
Wakati upi unapokaa na kusoma neno la Bwana?
At what time do you meditate on God's word?
Wakati gani unapojikumbusha na kutazama neno la Bwana?
Mind time.
Angalia muda.
Time is an important resource in this life.
Muda ni kigezo muhimu sana katika maisha.
When God created human beings,
Mungu alipowaumba wanadamu,
He created them and put them in a realm of time
aliwaumba na akaweka katika ulimwengu wa wakati,
so that they can use time
ili waweze kutumia wakati
as an important resource to fulfill destiny
kama kitu muhimu sana kwa maisha, ili wakaweze kuitimiza ahadi
and to achieve purposes.
na kutimiza ahadi.
They must know how to use time.
Wanastahili wajue kutumia muda.
When men lived many years those days,
Wakati watu walipoishi miaka mingi, miaka iliyopita,
it was counted in times of years, and that is time.
ilihesabiwa kwa kipindi ama majira ya miaka wakati huo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Whenever God wanted to do something,
Wakati Mungu alipotaka kufanya jambo,
He planned it to work in a particular time.
angelipanga ili kufanya kazi kwa wakati fulani.
So time has been given to us as a resource.
Kwa hiyo muda umepewa kwetu kama rasilimali.
It is an important axe head in your hand.
Ni kigezo muhimu sana ya kichwa cha shoka kwa mikono yako.
If you lose time,
Ukipoteza muda hutaweza kuipata tena.
you cannot recover it. If you can't serve God now,
Kama huwezi kumtumikia Mungu sasa,
you think maybe there is a good life outside there.
unaona ya kwamba kuna maisha mazuri pale nje,
You will not be able to do it later
hutaweza kuifanya baadaye,
because it's a process that God will take you.
kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu atakuchukulia ndani.
You grow in grace by using time the right way.
Unakuwa katika neema kwa kupoteza muda kwa njia inayofaa.
You must use time appropriately.
Lazima utumie muda kwa jinsi inavyofaa.
Many people even come to church without preparing.
Watu wengi huja kanisani hata bila kujitayarisha.
I'm telling you, whenever you go to a spiritual place, you need to prepare.
Nakwambia, unapoenda katika mahali pa kiroho unastahili kujitayarisha.
You can't just wake up and come.
Huwezi ukaamka tu unakuja, utatoka ukiwa mtu huyo huyo.
You will live the same way. Even the ones who go to witches, they know that they need to prepare.
Hata wale huenda kwa wachawi wanajua ya kwamba wanafaa wajitayarishe.
If you visit that man, you must prepare.
Ukienda kukutana na huyo mtu lazima ujitayarishe.
If someone is going to a shrine and they prepare,
Kama kuna mtu anayeenda katika
what is a shrine?
what is a shrine? Mahali pa kuabudu,
And they prepare.
anastahili ajitayarishe.
What about you who are coming to the house of God?
Je, wewe unayekuja hapa,
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to share with you some wisdom.
Nataka niweze kuongea na wewe kuhusu maarifa kidogo.
I want to share with you some pieces of wisdom.
Nataka nikugawie maarifa kidogo.
There are things which I normally say God has taught me personally,
Kuna mambo ambayo mimi husema Mungu amenifundisha mimi binafsi,
and it might not apply to everyone.
na inaweza isikawe kwa kila mmoja,
It's maybe particularly about me.
labda ni kwangu tu mimi mwenyewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When a prophetic word is given to you,
Wakati neno la kinabii linakuja kwako
and you sit back
na umeketi hapo nyuma na unangoja,
and you wait, there are two things that are most likely to happen.
kuna mambo mawili ambayo huenda yakatukia.
The prophetic word will conquer situations around your life and fulfill itself.
Neno la kinabii litakutana na hizo hali katika maisha yako na lijitimize,
Or you will need to ascend to a prophetic realm whereby you can meet that word.
ama utahitajika upande katika hali ya kinabii ili uweze kupokea neno la kinabii.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If I have to know something about you,
Kama nastahili kujua kitu kukuhusu,
then it's your spirit that will inform the Spirit of God in me to say it.
basi ni roho iliyo ndani yako ambayo itasababisha roho wa Mungu anijulishe nikisema.
That one is very, very difficult for many people to understand.
Hilo ni ligumu sana kwa kila mtu kulielewa.
The Bible says, what knows what a person goes if not the spirit of that person?
Biblia inasema ni kipi hichi ambacho mtu anachojua kama si roho wa Mungu?
So the spirit in you will know what is in you.
Kwa hivyo roho aliye ndani yako atajua ni kipi kilicho ndani yako.
And because God is a chief spirit,
Na kwa sababu Mungu ndiye mkuu wa roho,
the Bible says he knows the intentions and the hearts, the things that are in the hearts of men.
Biblia inajua ya kwamba anajua malengo na mambo yaliyo ndani ya mioyo ya watu.
And it's by that that we can receive a prophetic word.
Na ni kwa njia hiyo ya kwamba tunaweza tukapokea neno la kinabii.
And we can know what the enemy is planning ahead.
Na tunaweza tukajua ni kipi adui anapanga mbele yetu.
It's because God can inform us by giving us the eyes to see.
Ni kwamba Mungu anaweza akatusababishia kujua kwa kutupa macho ya kuona.
And so if a prophetic word has come to you
Na kwa hiyo neno la kinabii linapokuja kwako
and you find it is not fulfilled,
na ukute ya kwamba halikamiliki,
it means you did not ascend.
inamaanisha ya kwamba haukupanda kiwango cha kiroho.
You are supposed to ascend spiritually
Ulikuwa unatakana upande kiwango cha kiroho
so that you can snatch that word
ili ukachukue lile neno
from the realm in which it was spoken.
katika ulimwengu wa roho ambalo lilinenewa.
And that is why when the prophet was around here,
Na ndio maana wakati nabii alikuwa hapa,
he was activating the prophetic.
alikuwa anaeneza hiyo roho ya kinabii.
He was activating the prophetic by speaking in tongues.
Alikuwa anaieneza hiyo roho ya kinabii kwa kunena kwa lugha.
So the moment he speaks in tongues, he begins to see.
Kwa hiyo wakati alipoanza kuongea kwa ndimi ndio alianza kuona mambo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to tell you I've learned a lot,
Kwamba nataka nikwambia kwamba nimejifundisha mengi
both from the gifts of men and also the Holy Spirit.
kutoka katika zawadi za watu na hata kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And sometimes I feel we need more.
Na saa zingine nahisi ya kwamba tunahitaji zaidi.
We need more in terms of arising so that we can understand God.
Tunahitaji zaidi katika hali ya kuinuka ili tukamwelewe Mungu.
He loves us and he wants us to know much.
Anatupenda na anataka sisi tujue zaidi.
But how are we spending our time?
Lakini je, tunatumia muda wetu vipi?
How are we spending our time in relation to the things of God?
Tunatumia muda wetu vipi kulingana na mambo ya kimungu?
The enemy will always attack time as an important axe head in your life
Adui wakati wote atapiga muda kama jambo muhimu, kama shoka katika maisha yetu,
to ensure that you struggle,
kuona ya kwamba unang'ang'ana,
to ensure that you don't rise when it is your time to rise,
kuona ya kwamba hautaamka wakati ni wakati wako wa kuamka,
to ensure that you are delayed
kuona ya kwamba umecheleweshwa
from meeting your destiny helpers.
kukutana na watu ambao wanaweza kukupeleka kwa hatima yako.
He will ensure that you spend time on wrong things.
Anahakikisha ya kwamba unatumia muda wako kwa vitu vibaya.
And we've seen the case of the prodigal son.
Na tumeona katika mwana mpotevu
He went about squandering his life
aliwenda kutumia maisha yake vibaya
instead of gathering himself to do things which were important.
badala ya kujikusanya na kufanya mambo ambayo ni ya muhimu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The second important axe head that you are most likely to be attacked on is the mind.
Kitu kingine cha pili ambacho ni kuhusiana na shoka ni kuhusiana na akili, ufahamu.
When your mind is attacked,
Wakati ufahamu wako umegongwa,
the things which require your faith will become affected.
mambo ambayo yanahitaji imani yako basi yanapigika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When your mind is attacked,
Ufahamu wako unapopigwa,
anything to do with faith will not work well.
chochote kuhusiana na imani hakitafanya kazi.
When God tells you to wait,
Mungu anapokuambia uamke,
when God tells you to wait,
Mungu anapokuambia ungoje,
you will begin running because the things of faith won't make sense to you.
utaanza kukimbia, kwa sababu mambo ya kiimani hayana lolote kuhusiana na wewe.
When your mind is attacked,
Wakati ufahamu wako umepigwa, utachoka,
you will give up pursuing destiny.
utachoka kufuatilia your destiny.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When your mind is attacked,
Wakati ufahamu wako umepigwa,
you will not think right.
hautawaza sawa sawa.
When your mind is attacked,
Wakati mawazo yako yamepigwa,
even that which you could do simply
hata kile ungeweza kufanya kwa urahisi
becomes difficult because your mind is under attack.
kinakuwa kigumu, kwa sababu mawazo yako yamepigwa.
You become stressed.
Unakuwa mtu wa stress,
Msongo wa mawazo.
msongo wa mawazo.
Yeah, you become anxious.
Unakuwa mtu wa huwezi ukatulia,
You can't settle because your mind is under attack.
kwa sababu mawazo yako tayari yameshapigwa.
And many times someone who is attacked mentally can never know that they are under an attack.
Na wakati mwingi watu ambao wamepigwa katika mawazo hawawezi wakaelewa kwamba wamepigika.
They begin thinking irrationally.
Wanaanza kuwaza kwa hali ya kuwa si ya sawa sawa,
It is not in line with the word of God
haiko sawa na neno la Mungu,
because the mind is under attack.
kwa sababu mawazo yameshapigwa.
Now, faith works when your mind is very sober.
Sasa imani inafanya kazi wakati mawazo yako yametulia,
But when your mind is under attack, you will not be able to put faith together.
lakini wakati mawazo yako yamepigwa, basi huwezi ukaweka imani pamoja,
And that means you can't pray.
na inamaanisha ya kwamba huwezi ukaomba.
A man who is depressed and stressed cannot pray
Mtu ambaye amepigwa na msongo wa mawazo hawezi akaomba,
because he will feel like solving the problem by himself.
sababu atakuwa anaona tu kusuluhisha shida zake kwa njia yake yeye mwenyewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that's when the book of Romans chapter 12, the Bible says,
Ndio Warumi mlango wa 12 inasema,
"Be ye transformed by the renewal of your mind."
kuweni mkibadilishwa katika mawazo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are transformed by the renewal of your mind.
Unabadilishwa kwa kubadilishwa kwa mawazo.
There are things and there are thoughts which are hostile to the presence of the Holy Spirit.
Kuna mambo ambayo yamekaa kama
Kuna mawazo ambayo yani ni kama yanamfanyia Roho Mtakatifu ugumu wa kutumika na wewe.
ugumu wa kutumika na wewe. Amen.
You create a hostile environment in your mind for God to help you
Unasababisha hali ya uzito katika mawazo yako Mungu kukusaidia,
because your mind is under attack.
kwa sababu ufahamu wako umeshapigika.
So the enemy will always seek to attack the gate of the mind.
Kwa hivyo adui atakuwa anang'ang'ana kupiga ufahamu wa mtu.
But thank God today, when we pray and trust in God,
Lakini nashukuru Mungu leo ya kwamba unapoomba na kumwamini Mungu,
the axe head shall float again.
hiyo shoka litaweza kupanda tena juu ya maji.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Number three that I'm talking about is your health.
Jambo la tatu ni kuhusiana na hali yako ya kiafya.
The gates, or let me say the axe head that I refer to as your health is very, very important.
Cha shoka ambacho nachokifahamu, nachokilinganisha na maisha yako ni kitu cha muhimu sana.
Afya.
Afya.
Praise be to God.
Amen.
I want to ask you a question.
Nataka nikuulize swali.
How many of us have ever fallen sick?
Wangapi wetu hapa wamekuwa wagonjwa?
You've ever fallen sick
Ushawahi kuwa mgonjwa katika maisha yako?
in your life? How many of us have ever taken Amoxil? Amoxil.
Wangapi wetu hapa wametumia dawa ya amoxicillin?
Yani kuna watu wanaishi wapi? Hawajai meza Amoxil.
Amen.
Haujai meza Amoxil wewe? Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo capsule ya Amoxil mahali imetoka we haujui.
Hiyo
Mahali imetengenezewa wewe haujui.
Yes.
Pale ndani pakiamua kuwekwa tumiba tumiba na mercury na vichuma chuma, we ukichukua dukani unameza tu, si ndio?
Yes.
Na baada ya hapo
Unapona.
ikiwekwa chuma chuma uponi, ikiwekwa sumu hapo ndani wewe utameza tu, si utaona ni dawa, si utameza?
Yes.
I'm telling you this because it has been in my heart for some time.
Nawaeleza haya kwa sababu yamekuwa kwa moyo wangu kwa muda,
That one of the greatest deception and agenda of the enemy
ya kwamba jambo moja la uongo na la shetani
is to ensure that people don't have good health.
ya kwamba ni kuhakikisha watu hawana uheri wa afya.
God did not create anything that is sick.
Mungu hakuumba chochote ambacho ni kigonjwa.
The Bible says after he created animals and plants and human beings, he said it is beautiful, it was good.
Alipoumba miti na mimea na wanyama akasema ni mzuri, inapendeza.
So it was the plan of the enemy to inject sicknesses and deformities in the lives of people.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa adui kuweza kuleta mambo ya magonjwa.
When your health is attacked,
Wakati uheri wako wa afya umepigika,
an important axe head in your life is being attacked.
shoka ambalo ni la muhimu sana kwa maisha yako linapigika.
Your functionality reduces
Uwezo wako wa kufanya kazi unapungua
so that you cannot attain your vision.
ili usiweze kutimiza ndoto zako.
And these things are spiritual.
Na haya mambo ni ya kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Yes. There is cancer biologically and there is cancer demonically.
Kuna saratani ya kiukweli na kuna saratani ya kipepo.
There is HIV demonically and there is HIV biological.
Kuna ukimwi wa kikweli na kuna ukimwi wa kipepo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Anything that you see
Chochote unachoona
that God did not begin or start or create,
ambacho Mungu hakuanza ama hakuumba,
the enemy has a hand in injecting it in the lives of people.
adui ana uwezo wa kuingiza katika watu.
He has participated.
Ameweza kutumika.
Praise be to God. But we thank God for his word.
Bwana asifiwe. Kitu nashukuru Mungu kwa neno lake.
It says, anything that our Father did not plant shall be uprooted.
Nasema ya kwamba lolote ambalo Bwana hakupanda kwetu litang'olewa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And number four thing that the enemy will always attack
Na jambo la nne ambalo adui ataweza kupiga
is your vision.
ni maono yako.
Maono. Whenever you have a vision,
Wakati unapokuwa na maono,
know that it is an axe head that you are having.
jua ya kwamba ni shoka ambalo umeshika mkononi.
A vision is very, very important.
Maono ni kitu cha muhimu sana.
It gives direction to your life.
Inapeana mwelekeo katika maisha yako.
And you can get a vision by looking at the lives of other people.
Na unaweza ukapata maono kwa kutazama maisha ya watu wengine.
And you want to grow into business like somebody,
Na unataka ukue katika biashara kiwango kama mtu mwingine,
because that is a vision that you're having.
kwa sababu hayo ndiyo maono ambayo uko nayo.
You have seen a professor,
Ushaimuona profesa,
and maybe as a child you are growing up, a student, you want to be like a professor.
na pengine ukiwa kama mwanafunzi unataka ukue ufike kiwango kama cha profesa.
That is your vision.
Hiyo ndiyo Maono yako.
You can see our dad preaching here.
Tunaweza kumwona baba yetu akihubiri hapa,
And maybe as you're growing up, you're like, I want to be like my pastor.
na pengine kadri unapokuwa unatamani kuwa kama mchungaji wangu.
That is your vision.
Hiyo ndiyo ndoto yako.
You can see someone doing farming,
Unaweza kuona mtu akifanya kilimo
and you desire that I can be also a better farmer.
na utamani kuwa naweza nikawa basi mkulima mzuri.
That is your vision.
Hiyo ni ndoto yako.
You can be doing business,
Unaweza ukafanya biashara
and there's a level that you want to grow to.
na kuna kiwango unataka ufike.
That is your vision.
Hiyo ni ndoto yako.
I want to tell you that the enemy will come after your vision
Nataka nikwambie kwamba adui atakuja kinyume na ndoto yako,
as an important axe head that you are having in your hand.
kama jambo la muhimu ambalo ni kama shoka mikononi mwako.
But thank God today, anything that the enemy will want to sink can be made to float again.
Lakini nashukuru Mungu leo, chochote ambacho shetani anataka kuzamisha kinaweza kikaeleweshwa tena.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to make an illustration.
Nataka niweke picha hii.
Your solution
Jawabu lako
is always so close to you
liko karibu sana na wewe,
that if you just turn around, you will see it.
ya kwamba ukigeuka tu utaliona.
Any problem that you go through,
Shida yote ambayo unayoipitia,
the solution is always so close to you.
jawabu liko karibu na wewe.
Can you imagine people are crying, they want water in the desert?
Angalia watu wanapolia, wanatamani kupata maji jangwani,
And God tells Moses, strike that rock.
na Mungu anamwambia Musa, piga ule mwamba.
The rock had water,
Mwamba ulikuwa na maji
and they were close to it.
na walikuwa karibu sana nao, na hawangeweza kujua,
And they could not know. But water was so close to them.
lakini maji yalikuwa karibu sana na wao.
A time came.
Wakati ukafika,
Abraham told Hagar
Abrahamu anamwambia Hagar
that she needs to leave
ya kwamba anastahili aondoke
because of the conflict with Sarah.
kwa sababu ya mkorogano na Sara.
And when Hagar moves away with Ishmael,
Na wakati anapoondoka na mwanawe Ishmaeli,
they came to a place in the desert.
wakafika mahali jangwani,
And it was hot and dry.
ikawa pako na moto sana na pamekauka sana na hakuna maji,
And there is no water. And the baby was crying.
na mwana akawa analia,
And an angel of the Lord appeared to them there
na malaika akawatokea pale
and gave and told them, there is a well here, there is water here.
akawaambia kwamba kuna kisima hapa, kuna maji hapa.
I want to tell you that the solution to your problem is just with you.
Na kuambia ya kwamba jawabu la shida yako liko na wewe, haliko mbali na wewe, liko karibu sana na wewe.
It is not far away. It is so close to you. Whatever you are suffering from or going through,
Chochote ambacho unachopitia,
your breakthrough is not far away.
kusonga kwako hakuko mbali sana na wewe,
It is so close to you.
kuko karibu sana na wewe.
Your healing is not far away.
Uponyaji wako hauko mbali,
It is so close to you.
uko karibu sana na wewe.
Elisha took a stick
Elisha anachukua kijiti
and he asked the prophet,
na anamuuliza nabii,
where did the axe head fall?
ni wapi shoka limeangukia?
And he put the stick on top of the water.
Na anaweka kijiti juu ya maji,
And the axe head came from the bottom and it floated on the water.
na shoka linatoka chini ya maji na linapanda, linaelea juu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He's simply meaning
Inamaanisha ya kwamba
the stick and the axe head are related.
kijiti na lile shoka vilikuwa vinaelewana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that is why if you read the book of Acts 5, I think 25.
Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 25, mlango wa 5:25,
5:25. There's a place where Peter is talking and he says,
na mahali Peter anaongea akisema,
this Jesus that you crucified,
huyu Yesu ambaye mnamsulubisha
by hanging him on a tree,
kwa kumweka juu ya mti
he has become Lord and Savior.
amekuwa Bwana na Mwokozi.
The problems of men were attached to Jesus being on a tree.
Shida za wanadamu zilikuwa zimewekwa kwa Yesu akiwa juu msalabani.
The problems of people are related to
Shida za watu zimehusiana na suluhu
a solution of Jesus being put on a tree.
la Yesu kuwekwa juu mtini.
Just as the axe head
Kama jinsi shoka
that was sinking or it had sunk
ambayo lilikuwa limezama kwa maji
needed that tree,
ilihitaji hicho kijiti,
it had to come to where the tree is.
iliweza kuja mahali mti uko.
Praise be to God.
Amen.
It's the same way that you and I
Ni hivyo hivyo kwamba wewe na mimi
need to move closer to the cross
tunastahili kusonga karibu na msalaba
so that we can attain help from God.
ili tukapate msaada kutoka kwa Mungu.
Your help is not far away.
Msaada wako hauko mbali sana.
Your help is right here with you.
Msaada wako karibu na wewe.
The presence of God is not so far. The presence of God is not very far.
Ukaribu wa Mungu hauko mbali na wewe.
It is so close to you.
Uko karibu sana na wewe.
If only you can learn.
Kama unaweza ukasoma,
If only you can learn
kama unaweza ukagundua
how to turn your eye and look at Him.
jinsi ya kuweza kugeuka na kumwangalia,
The help that you require is here.
msaada ambao unauhitaji uko hapa.
It is not far away.
Hauko mbali.
Your breakthrough is not far away.
Hauko mbali msaada wako.
As you trust in God working on your vision,
Unapomwamini Mungu katika ima yako, katika maono yako.
in your vision, Maono. I want to tell you this morning or this afternoon that the axe head can float again.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo ama jioni mchana huu ya kwamba shoka linaweza likapanda likaelea tena.
The axe head can float again.
Kichwa cha shoka kinaweza kikapanda na kikaelea tena.
It is heavy, I know.
Ndiyo, ni nzito, najua.
It has to sink, I know.
Najua itazama, najua.
But again, it can float.
Lakini najua inaweza tena ikaelea.
By you trusting in God,
Kwa wewe kumwamini Mungu,
the axe head can float again.
kichwa cha shoka kinaweza kikaelea.
Your health, which you appear to be sinking,
Msaada wako unaoonekana kama unadidimia unaweza ukainuka tena.
it can float again. Whatever you had trusted God for,
Kile ulichomwamini Mungu kwacho
and you have been feeling it is not working,
na umeona ya kwamba hakisongi ama hakifanyiki, nataka nikwambie kwamba shoka linaweza likaelea tena.
I want to assure you today it can float again. If you can only learn to trust in God.
Kama unaweza ukajifundisha kuamini Mungu, kile unachopitia
Whatever you go through, and you are like, no one can understand me,
na hakuna mtu anaweza akakuelewa,
I want to assure you that your help is near.
na kuambia kwamba msaada wako ukaribu, msaada wako uko kwa Mungu.
Your help is in God. And that is why David writes and says,
Na ndio maana Daudi anasema,
I look unto the mountains.
naangalia milimani,
Where does my help come from?
msaada wangu unatoka wapi?
My help comes from the Lord,
Msaada wangu unatoka kwa Mungu,
He who made heavens and earth.
yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
If only you can choose to make God your help today,
Kama unaweza ukamchagua Mungu kuwa msaada wako leo,
I assure your help is close to you.
nataka nikwambia kwamba msaada wako ukaribu sana na wewe, hauko mbali na wewe.
It is not far away. The tears that you have cried for a long time,
Machozi ambayo umelia kwa muda mrefu, msaada wako hauko mbali na wewe, uko karibu na wewe.
your help is not far away. It is so close to you. That distortion that you've seen in your family,
Hayo mambo ambayo umeyaona katika familia ya kwenu,
and you are like, who will come to help us?
na unakaa kama mtu wa kuuliza nani atakuja kutuokoa, nataka nikwambia kwamba Bwana yu tayari kukusaidia.
I want to assure you the Lord is ready to help you. If only you can turn and look at the cross.
Kama unaweza ukageuka na kutazama msalaba.
It is the cross that carries the solution to our problems.
Ni msalaba unaobeba suluhu ya shida zetu.
And that is why Jesus had to die on a tree.
Ndio maana Yesu akawa afe msalabani, kwa sababu yeye ndiyo suluhu.
Because he is the solution. The cross of Jesus is the solution.
Msalaba wa Yesu ndiyo suluhu.
To your sicknesses, the cross of Jesus is the solution.
Kwa magonjwa, msalaba ndiyo suluhu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
I want to wind up this message
Nataka nitamatishe ujumbe huu
so that I don't speak what God has not allowed me to speak,
ili nisiseme kile ambacho Mungu hajaniruhusu kusema,
and also to give him glory.
na pia nimpe utukufu.
To give him glory.
Nimpe utukufu
That being hopeful is important.
ya kwamba kuwa na tumaini ni jambo la muhimu sana.
Trusting God is important.
Kumwamini Mungu ni jambo la muhimu sana.
Don't look at the situation too much.
Usiangalie hali hiyo sana,
Look at Jesus.
mwangalie Yesu.
Don't meditate on the trouble too much.
Usikae ukikumbuka kumbuka hiyo shida sana.
Look at Jesus.
Mwangalie Yesu.
He is the answer.
Yeye ndiye jibu.
Jesus is the answer.
Yesu ni jibu.
Is there anyone who is sick?
Kuna mtu ambaye ni mgonjwa.
I think I have a problem with sicknesses.
Najua kwamba niko na shida na hali ya magonjwa.
I have a problem with sicknesses.
Niko na shida na hiyo hali ya magonjwa.
Anytime I hear someone is sick, I feel something arising in me to ensure that they are not sick.
Kila wakati ninaposikia kwamba kuna mtu mgonjwa, naona kuna kitu kinapanda ndani yangu kuhakikisha ya kwamba hakuna ugonjwa.
It has not begun today.
Haijaanza leo.
It began long time ago.
Imeanza muda mrefu sana.
That when there is a sickness somewhere, I feel it's my burden.
Ya kwamba kama kuna ugonjwa mahali, naona kama ni shida yangu mimi.
But if only you can believe.
Lakini mbele yangu unaweza ukaamini.
But only if you can believe.
Ya kwamba unaweza ukaamini.
And look upon Jesus.
Na uangalie tu Yesu.
He is able to help you.
Anaweza akakuokoa.
He can change the situation in your marriage.
Anaweza akabadilisha mambo katika ndoa yako.
You may be wondering how.
Unaweza ukatazama na kushangaa kivipi?
Don't ask yourself how.
Usijiulize kwa njia gani.
If the head of that, the iron head, could float on water,
Kama shoka lingeweza kuelea juu ya maji.
then don't ask how.
Sasa usiulize kwa njia ipi.
Don't give up.
Usirushe mikono.
Don't give up.
Usichoke.
In that marriage, don't give up.
Katika ndoa yako usichoke.
It is possible for things to work well again.
Inawezekana mambo kufanyika kuwa mazuri tena.
You've been looking for a job
Umekuwa ukitazamia kupata kazi na hujapata yoyote.
and you're not finding it. Don't give up.
Usichoke.
Focus on Jesus.
Tazamia Kristo.
He is able to make things to work again.
Anaweza kufanya mambo, kufanya kazi tena.
If the head of that axe could float,
Kama kichwa cha shoka kingeweza kuelea juu ya maji,
what do you think is impossible with him?
je, ni lipi hili ambalo haziwezekani kwake?
The Bible says in the book of Luke chapter 1:37.
Biblia inasema katika Luka 31 mstari wa 7,
Luke chapter 1 verse 37.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 37,
That it may be impossible with men,
ya kwamba inaweza ikawa vigumu na watu,
but with God all things are possible.
lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
This is after an angel had come to Mary
Hii ni baada ya malaika kumshukia Mary.
and told Mary that you will receive a child, you will be pregnant.
Akamwambia Mary ya kwamba utapokea mwana, utakuwa na mimba.
And she was like, it is impossible.
Na akaona kana kwamba haitowezekana.
How can it happen when I'm not married?
Je, inawezekanaje kama sijaolewa?
Then he told him it is possible with God.
Malaika akamwambia inawezekana kwa Mungu.
And today I want to tell you it is possible with God
Na leo nakwambia inawezekana na Mungu,
that the axe head can float again.
ya kwamba kichwa cha shoka kinaweza kikaelea juu ya maji tena.
It does not matter how deep it sank.
Haijalishi ni ndani kiasi gani kimeenda, inaweza ikaelea tena.
It can float again. You are doing well in your business in farming.
Unafanya vizuri katika biashara yako, ulikuwa unafanya vizuri, lakini sasa unashindwa ni nini kinaendelea, mambo hayafanyiki vizuri tena.
You are doing well. But now you are wondering what is happening. Things are not working well. Receive the word of God in faith
Pokea neno la Mungu kwa imani ya kwamba inawezekana tena leo.
that it can work well again. You can be restored again.
Unaweza ukarejeshwa leo, unaweza ukapokea maisha mapya leo.
You can receive new life again. It is happening already.
Inapokea sasa, inapokea sasa, inatendeka kwa jina la Yesu.
It is happening right now. Praise be to God. Praise be to God.
Amen.
I want us to be upstanding.
Amen.
I request us to stand on our feet.
Naomba tusimame kwa miguu yetu. Glory to you, Jesus. Glory to you, Jesus. We love you, our Father. We give you praise. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu.
Hallelujah.
Wewe ni mwaminifu kwetu Bwana.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Let's sing together.
Siwezi kueleza
Yarabosheto zedorante.
tenda maajabu.
Lembro bida subada bahampedia. Manta rebadia sheteso de bekampa. O lavrodo pashoda bredia de shati bantescadante. Manta pore bodia bredesha taso vidiampedi anterica. Lo paro zotaro bredia tetavre dia penage taski biante.
Whoa!
O tara baba bobe bosheto beria zika mante.
Yes! Oh my Father.
Liparo jatosida.
What you do, God,
E predisha bradia de shate bantia.
you are
The axe head will float again in the name of Jesus.
ni tofauti na mawazo yetu.
The axe head will float again in the name of Jesus.
Wewe ni wa pekee kwetu Bwana, uyafanyayo ni makuu,
The axe head will float again in the name of Jesus.
ni mambo ambayo Bwana kwa maneno ya wanadamu hayaelezi.
The axe head will float again in the name of Jesus.
Ni wewe Mungu wa pekee kwetu Bwana Yesu, ukatende
Siwezi kueleza,
Oh, rabba bebe shara baba baba baba.
Give you glory, my God.
siwezi kueleza,
Oh, reba baba shaba raba baba baba bo.
Restore us
ametenda
Reba baba shaba raba baba bo.
again. Restore our lives, O King of Glory.
nami siwezi
Reba baba shaba baba baba bebe shara
Restore what has been taken away
kueleza,
baba.
by the devil.
Reba baba baba shaba raba baba be.
ametenda
Restore, Almighty
Rapa baba baba
maajabu.
Father, in the name of
shekedia de baria bataya.
He has done so
Rudisha Bwana kile
Open your mouth and
much
ambacho adui
pray.
for me
Open your mouth and pray.
kwetu.
that I
Open your mouth and
Rejesha kwa
cannot
pray.
neno lako Bwana.
tell it all.
In the name of Jesus. Open your mouth and pray.
I cannot tell it
Open your mouth and pray.
Timize, e Mtakatifu.
all. I cannot tell it all.
Neno lako Bwana ni wewe Mungu mwenye uwezo, mwenye upekee usio wa kawaida, mwenye nguvu iliyo kamilifu kwetu.
He has done so much for me that I can.
We allow you, God, to do it, O God.
Tell it all.
Open your mouth and pray.
He has done
Tunaruhusu uwepo wako, tunaruhusu nguvu zako,
Just open your mouth and pray.
much for he
tunaruhusu msaada wako
Open your mouth and pray.
has done so much for me,
Tunafungua mioyo yetu
Open your mouth and pray.
and I cannot tell it all.
tunafungua maisha yetu kwako, tunayaleta e Bwana kwako Mtakatifu, kile ambacho Bwana adui amechukua na kutwaa na kuweza Bwana kusambaratisha na kuleta hali Bwana ya kuharibikiwa.
I cannot tell it all. I cannot tell it all.
Mungu ukarejeshe kwa uwezo wako.
He has done so much for me, and I cannot tell it all.
Ni neno lako Bwana limenenwa mahali hapa Bwana patakatifu pako Bwana, ukalitimilize maishani mwetu.
He has done
We welcome you, Jesus.
so much for.
We welcome you, our God. We welcome you, our Redeemer.
Bwana, tunakuinua,
We welcome you, God of restoration.
tunakupenda Mungu wetu. Yale umetenda kwetu yamepita fahamu za mwanadamu.